Na kumekuwa ni giza, lakini maandiko yanatuambia walipomuona Yesu tena, Yesu kwa mara moja akatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kiupepo upepo akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanaendelea kutuambia vizuri, wakati Yesu alipowaondoka wale watu, kwa sababu macho yao yalikuwa yashamuona Yesu, hawakukubali kukaa pale tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoka safari ndefu na ni usiku, wakaendelea kuongea wakiwaambia watu, aminini Yesu amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujali ni usiku wa manane, hawakujali ni usiku wa saa 6, lakini walipaza sauti wakasema, aminini maneno ya nabii Isaia, kwa maana alikuja na amefufuka na tumemshuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Hawakulala tena usiku ule, wakatoka katika Emmaus na wakaelekea tena Yerusalemu kwenda kuwatangazia watu, kuwaambia Yesu amefufuka na tumekula pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wale watumishi madisciple wazuri wa Yesu walipofika katika mji wa Yerusalemu, wakaingia katika boma moja ambao wale madisciple 11 wa Yesu walikuwa wameungamana, na walipoingia katika malango hawakuweza kuzuiwa, waliendelea kutangaza kusema ashafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakawashika wale madisciple wakawauliza, mumemuona wapi? Wakamwambia, tulikuwa tukielekea Emmaus na tumemega mkate pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo wale madisciple wanapoendelea kuongea zile habari, maandiko yanatuambia tukielekea hapo 50, maandiko yanatuambia Yesu naye akatokea na akajiunga pamoja nao ndani ya kile kikao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo alipojiunga na wao akawaambia, amani na iwe nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakainuka wakatambua kwamba tumekaa pamoja na Yesu na maneno ya nabii Isaia basi yametimia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaongea na wao, akaendelea kuwatia moyo, akawaambia, wanangu, msijali, safari ni ngumu, lakini ng'ang'aneni, kwa maana nyinyi mnao ufalme wa kibingu. Nimetamani yale maneno ya asubuhi, maandiko yametuambia mzuri sana katika kitabu cha Ufunuo 2, nadhani umesoma 9. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yametuambia mzuri, na ninatambua mimi Bwana kwamba mnayo dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Na tena ninatambua kwamba nyinyi ni masikini, lakini hapo anaweka in quotes kwamba sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana leo ukinitazama katika utazamo wa kiinje unaniona mimi ni masikini, lakini rohoni mimi ni tajiri. Ndiyo maana maandiko yametuambia kwamba ninatambua mnapitia dhiki, mnapitia kuangamizwa, mnapitia kudharauliwa, mnapitia kuonekana nyinyi ni masikini, lakini sivyo, kwa maana katika ufalme wa Bwana nyinyi ni matajiri. Amen. Tung'ang'aneni jameni, tuangalieni, tuweni na mtazamo wa kuona ule ufalme wa Bwana. Ninatamani leo siku mtu atakapokuja akija kuilaza roho yake, aje aniambie, ninaona siku yangu imefika mwisho, naona malaika wote wa Bwana, kama venye Stefano alikuwa anasema kwamba siku yangu imefika, hawa malaika wa Bwana, ufunuo mkubwa wa Bwana, ninauona siku yangu imetimia. Hilo ndilo ombi langu, kwamba uwe mtu wa Bwana, na mambo haya huwezi yajua na huwezi yatambua pasipo kukutana na Yesu. Amen. Kama hujakutana na Yesu, unaona kama ni story ninaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana maandiko yanatuambia na mambo ya ufalme wa kibingu ni mambo ya amina na ni mambo ambayo hayatapita, na itakuwa ni vigumu hata mbingu na nchi kupita, ila neno hata moja lisipite. Lakini ni wachache wanaoyatambua kuhusu ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ningeliomba leo uwe mchache, ningeomba leo usinyamaze, uongee kuhusu Yesu Kristo, kwa maana Mungu hajalishwi na yale ambayo unayatenda katika sirini.
Katika dhambini kwako, kitu kimoja ninajua, Yesu akiitaka roho yako, hata kama ni saa ngapi, hata kama uko klabu gani, Yesu ataikujia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ninaendelea nikiongea katika kitabu tena cha Matendo ya Mitume 9, nitaongea kuhusu 1 mpaka 18. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana maandiko yanatuambia hata baada ya manabii watumishi wa Yesu Kristo, madisciple wa Yesu, baada ya wao kutonyamaza, kulitokea adui yao mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Sauli akaanza kung'ang'ana na akatambua kwamba hawa watu hawataongea tena kuhusu habari za Yesu. Akaendelea kuwatesa manabii wa Yesu, akaendelea kuwaangamiza. Naongea haya na utaenda ujisomee katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9:1 mpaka 18. Maandiko yanatuambia manabii wa Yesu Kristo hawakuacha kudharauliwa, hawakuacha kupitia shida, kwa maana hata leo maandiko asubuhi yametuambia kwamba dhiki zitatupata, shida zitatupata, lakini kitu kimoja, tukikutana na huyu Yesu hatutaziona zile shida, kwa maana tutakuwa na nia mpya, tutakuwa na mtazamo mpya wa kuhusu kuingia katika ufalme wa kibingu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutakuwa sio watu wa kurudirudi nyuma, tutakuwa sio watu wa kubabaishwa na maadui, tutakuwa sio watu wa kuogopa kudharaulika, kwa maana maandiko yanatuambia Sauli aliendelea kufanya mambo yale, na hata wakati Stefano alikuwa anauawa, Sauli alikaa na akatazama, akaona kabisa yule ni nabii wa Mungu anauawa, na matendo yale yakamfika. Akaendelea kuangamiza watu wa Mungu katika Yerusalemu, akatembea kanisa hekalu baada ya hekalu, akiangamiza na kuharibu mahekalu, mpaka manabii na madisciple wa Yesu wakaanza kutoroka na wakaanza kuelekea katika sehemu nyingine. Maandiko yanaendelea kutuambia kwamba baada ya wao kutoroka sana, Sauli akahakikisha kwamba ndani ya Yerusalemu hakuna mtu aliyekuwa akitangaza tena kuhusu Yesu. Alikuwa ni shujaa, mtu ambaye katika vita vyake vyote hakuwahi pigana akaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na ushujaa wa kiupepo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumaliza madisciple wote, akaamua kuelekea tena katika Damascus. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo alipoendelea na akataka kuelekea katika Damascus, maandiko yanatuambia akawachukua maaskari wake na akataka kuelekea katika ile sehemu ya Damascus. Wakati ambapo wako njiani wakielekea na wakiwa na nia moja kwamba wataenda waangamize Ukristo katika Damascus, maandiko yanatuambia walienda wakiwa na mwelekeo mmoja na ushujaa mmoja kwamba watayafanya yale madhambi yao kama vile walivyoyafanya katika Yerusalemu. Lakini maandiko yanatuambia vizuri, baada ya wao kutembea muda mrefu na kufika njiani, Yesu akaona hapana, huyu mtu hataendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa njiani katikati, Yesu akamtokea Sauli na akampiga kwa mara moja. Maandiko yanatuambia mwangaza mkubwa ukatoka kuliko mwangaza wa mchana. Na wakati ambapo ule mwangaza ulimtokea Sauli, maandiko yanatuambia shujaa ambaye hajawahi anguka, siku ile alianguka mpaka kifudifudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tena amekutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanatuambia baada ya Sauli kuanguka mahali pale, akatazama tena juu, akashangaa na ile nguvu, na akauliza, basi wewe ni nani uliyeniangusha mimi shujaa ambaye sijawahi anguka katika vita vyangu? Yesu akamwambia, ni mimi Yesu. Amen. Akamwambia, ni mimi Yesu ambaye unanidhalilisha, ambaye unanifedhehesha, ambaye unaua watu wangu, na nimekuamurisha endelea na safari yako na uende katika Damascus. Lakini ukifika katika Damascus, wawe mimi nitakuja na nitakwambia yale ambayo unayopaswa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Sauli akanyanyuka na uchungu mkubwa na hofu kubwa, lakini jambo la kuhuzunisha ni kwamba aliposimama hakuweza kuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawa shujaa kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiyeweza kuenda na kuona watu wa Bwana na kuwaangamiza, akaelekea tena kule Damascus, akasikize Bwana anataka nini. Amen. Alikuwa ameenda na nia ya kuangamiza, lakini sasa ameelekea na nia ya kutaka kujua Bwana anataka nifanye nini. Amen. Ndiyo hivyo, Yesu leo akiamua kukubadilisha atakubadilisha, na akishakubadilisha hautanyamaza tena. Bwana Yesu asifiwe. Sauli akaamuka, wale maaskari wake wakamzingira, wakamuuliza, shujaa, kumetokea nini? Mbona umekuwa kipofu? Akawaambia, jameni, ningeliwaomba tu munipeleke tena kule Damascus, lakini sasa si kwa ajili ya kuwaangamiza watu wa Bwana, ili niende nifunge na niombe nijue Bwana anataka nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Akaelekea mji wa Damascus, na wale maaskari wakamchukua, wakamuelekeza, wakamuingiza katika chumba kimoja Sauli. Sauli akauliza, basi huku unakonipeleka ni wapi? Akasema, huku ni kwa Simeoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni rafiki wetu wa Damascus, na huku utapata mapumziko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Sauli alipoingia katika ule mji wa Simoni, maandiko yanatuambia alichukua tena kufunga kwa siku 3 bila kunywa na kukunywa. Amen. Kunaitwa kubadilishwa na Bwana. Sema kubadilishwa na Bwana. Na leo ndio ningetamani kwamba Mungu atubadilishe yale tabia zetu tulizokuwa tunazifanya, sasa tuzifungie na tutake kujua Bwana anataka tufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua siku 3 akiendelea kuomba, akiuliza Bwana, sasa nimekukosa, ni mkosaji, lakini tena unataka nifanye nini? Na maandiko yanatuambia wakati Sauli alipokuwa akiendelea kuomba, ufunuo wa Mungu ukamkujia katika ndoto, na akaonyeshwa mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Anania akija kumponya macho yake tena. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Sauli kukaa kipindi kirefu, akatoka nje akawauliza walinzi wake, enyi walinzi wangu, kuna mtu yeyote aliyekuja hapa kuniulizia anayeitwa Anania? Wakasema hapana, hatujasikia mtu ambaye anaitwa Anania akikuulizia. Akawaambia, nimeyaongea haya kwa maana Bwana ameniambia ndiye atakayenifanya mimi kuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Sauli akaendelea kuomba, Sauli akaendelea kulia ili Bwana aendelee kufanya kazi yake. Na ilipofika muda wa jioni, Anania akatokewa katika ndoto na akaelekezwa aende akamponye Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Anania kukuja, akamuulizia Sauli, akasema, mtu huyu namjua, alikuwa amekuja katika nia ya kutuangamiza sisi, lakini leo imekuwaje? Bwana anataka aokolewe. Lakini Bwana akamwambia, enenda ukafanye vile Anania, kwa maana mtu yule nimemgeuza na nimemfanya kunifanyia mimi kazi. Maandiko yanatuambia Anania akaenda na akapisha, akalipopisha Sauli akatoka, akaambiwa na Anania, nishaambiwa yale Bwana anataka nikufanyie, na amekuchagua tena ili ukafanye kazi yake. Maandiko yanatuambia Sauli hakupisha, akainua mkono juu akasema, fanya kama Bwana alivyokuagiza. Anania akawekelea mkono juu ya Sauli, na basi Sauli akaweza kupata macho tena. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko naendelea kupata ufunuo, kwa maana yale macho ambayo Sauli aliyapata, akapewa macho mapya, macho ya dhambi yakaondolewa, na akapewa macho ya kuhubiri neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na akabaki kuwa vile, kwa maana maandiko yanatuambia baada ya yeye kuona tena akasema, hata sistahili kuitwa tena Sauli, hata jina litabadilika. Amen. Kwa maana litakuwa mtu mpya, nishakutana na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata leo ukishakutana na Yesu, macho hayo hutakuwa nayo tena. Amen. Utakuwa mtu mpya, mtu wa kuhubiri injili ya Bwana. Kwa maana kitu ninatambua ni kwamba katika kila hatua yako utakuwa unauona ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila wazo lako utakuwa unaona ufalme wa Bwana. Maandiko yanatuambia Sauli akabadilika jina na akasema, kuanzia leo mimi nitaitwa Paulo mumishonari. Bwana Yesu asifiwe. Na akachukua hatua sasa ya kuanza kuhubiri injili kuliko kuwaua watu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu siku ya leo kwamba tukutane na Yesu ili tupate macho mapya, menendo yetu ibadilike, majina yetu yabadilike, tukae katika kuona ufalme wa Bwana, na ili tujapokufa tukufe katika Ukristo wa Bwana. Bwana Yesu na asifiwe. Maandiko yanaendelea kutuambia mzuri, baada ya Paulo sasa aliyekuwa anaitwa Saul kuitwa Paulo, akaendelea kuhubiri injili katika taifa, katika mataifa, katika vijiji na vitongoji, akahubiri kuhusu Yesu Kristo na akafanya ishara zote na miujiza, akaponya viwete, akafufua wafu kupitia jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo watu wakaanza kumwona na mtazamo mpya, na adui ni adui tu. Wakati ambapo umegeuka, lazima adui naye atageuka. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaanza kumpangia kumuua sasa Paulo. Sasa alikuwa akiua watu wa Mungu, sasa naye amegeukiwa kutaka kuuawa. Lakini jambo moja ninalolijua ni kwamba ukikutana na Yesu hauwezi ukabadilika milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mtu yule hata baada ya kupangiwa mauaji hakubadilika. Amen. Aliendelea kukaa katika uthabiti wa Kristo Bwana, kwa maana ashapewa macho mapya, ashapewa mtazamo mpya, ashagundua raha za Kristo ndani ya Bwana. Amen. Na ndio nataka leo tuwe watu walio na ufunuo, tusiwe watu wa kawaida, watu wanaotembea